Chukua. Huondoki na mtume wangu. Sikupi. Sikupi. Namuua. Namuua.
Wewe unasema ya kwamba haumtaki mtoto, basi wacha nikuoneshe sehemu na ambayo watoto hupelekwa.
We pepo wewe.
Riziki! Wacha kunisumbua katika kazi yangu wewe.
Nipatie kitu nataka basi.
Wewe ni pepo kama sisi.
Nipe damu basi.
Hiyo damu sitakubali uichukue.
Na huyu tena ni nani?
Kila wakati kuingilia kazi zetu. Tulia.
Wewe nani ni nani, umetoka wapi?
Hawakuwezi. Hawakuwezi. Hawatatuweza. Hawatatuweza.
Kwanza nyinyi mnafanana, mkae huko chini mniache nifanye kazi yangu.
Riziki wa mtoto hautampata leo.
Mbona sina basi mtumie.
Nimekwambia toka katika himaya yangu.
Siondoki.
Toka!
Siondoki.
Toka!
Siondoki. Siondoki.
Nimekwambia utoke mahali hapa.
Siondoki. Chenye unatafuta ndicho natafuta pia mimi.
Amekuja kukutesa kama wakati ule mwingine. Ndio nia yake, akumalize. Hawezi akakumaliza. Hawezi.
Atammaliza.
Hamtawezana na sisi.
Atawamaliza huyo kwa pande yangu, atawamaliza.
Hamtatuweza. Hamtatuweza.
Atawamaliza pia nyinyi. Si umeniletea mganga aliyekufa kafufuka? Eh? Si umeniletea mganga aliyekufa kafufuka?
Riziki, vita zangu hautawezana. Unaendelea na naona nikikumaliza haraka sana.
Kama mzee Amos aliweza, je mimi?
Huyu mjinga anajua amekuja hapa kwa sababu yako.
Ndio, wewe pia umeleta mjinga mwingine aliyekufa akafufuka. Tuone nani ana nguvu basi. Nipe mtoto ama nimwambie akumalize.
Mama, aliyekukimbiza alikuwa anakaaje? Nijibu haraka, sina muda wa kupoteza.
Alikuwa mrefu hivi.
Alikuwa mrefu?
Eh.
Hakuwa amevaa hivi.
Hapana.
Alikuwa mwanadamu wa kawaida. Nijibu haraka.
Si huyu. Mbona mwalazimisha maneno?
Harakisha.
Sikumbuki, mimi niliona mtu tu ananikimbiza anataka mtoto wangu.
Ni mimi ndio nilikuwa nimemtuma.
Nikatoroka.
Nisikize na unisikize vizuri tena sana Riziki.
Mbona msinipee mtoto?
Sikiza, huyo mtoto anataka kuokolewa wakati huu. Kitu usichokijua, huyu mtoto hana nguvu zozote. Si unaona? Unataka nini? Zungumza na uondoke.
Hata zungumuza, ni lazima azungumze.
Tulia Riziki.
Wewe pia tulia.
Uko katika eneo hatari sana.
Pia wewe uko katika eneo hakuna.
Aliye nyuma yako sio wa kuchezewa.
Mgani?
Tulia.
Mgani?
Usinichezee mimi. Nilikukataza. Mwache, mwache. Mama. Toroka.
Hamna sehemu yote na ambaye dada huyu anaondoka. Hamna sehemu yote na ambaye mtaondoka mahali hapa.
Unataka nini wewe mtume mpuuzi?
Zete ya mtoyo hiyo. La! La! Kambako. La! Huyu hautamchukua. Huondoki na mtume wangu. Wakati ule mwingine mlimtesa sana mkiwa na zete ya. Sio leo. Sio leo na kukataza. La!
Hamna jambo lolote na ambalo mtaweza kulifanya. Basi niondoeni mahali hapa.
Kiki, ka, ka, ki, ka, ka, ki.
Na kulaumu wewe, ungenipa mtoto hayo ingefanyika.
We mbuzi, sio wakati wa ubishi.
Wewe kwenda.
Nipe siri. Nipe siri sasa.
Hebu mwache, acha
Nipe huyo mtoto.
Hebu mwache.
Nipe huyo mtoto, nipe huyo mtoto, harakisha we mama. Nipe huyo mtoto harakisha. Harakisha wewe.
Ondoka mahali hapa.
Kuja.
Ondoka mahali hapa. Ondoka mahali hapa.
Harakisha.
Kabla nikumalize.
Harakisha kabla huyo mtoto tumalize. Nipe, nipe. Nipe haraka. Nipe.
Pesa, leta pesa kwanza.
Nakupea pesa sio shida. Pesa sio shida. Pesa sio shida, tutauawa sisi wote hapa. Usiponipa huyu mtoto, mlete. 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 Usipomwacha na mtoto huyu, mtoto kafara sahi ukiona, na kuhakikishia namuua. Ndio. Mwachilie mtume wangu wa giza haraka. Mwache. Mwache.
Nipe mtoto.
Sikupi. Sikupi. Namuua. Namuua.
Wewe unasema ya kwamba haumtaki mtoto. Basi wacha nikuoneshe sehemu na ambayo watoto hupelekwa.
We mama, usifuate. Mwanamke, usikuwa mjinga, kuja hapa. Njoo. Riziki! Riziki, nitakumaliza kwa kuingililia kazi yangu siku hii ya leo. Wewe mwanamke mjinga, nitakumaliza pamoja na huyo mtoto wako ambaye yuko kwa huyo mzee Amos. Nitawamaliza. Damu yako lazima nitaionja. Mimi Amos haizi kanikula akili. Pia wewe Riziki unikula akili. Riziki!
Wewe mwanamke unanitia nini? Amos amekosea nini? Unamtaka? Mlikuwa mnakulana msituni umemiss, ndio?
Wewe mwanamke.
Wewe mwanamke usiniletea.
Wacha sasa nitakuonyesha.
Mimi pia nitakuonyesha.
Nitakuonyesha.
Nitakuonyesha pia.
Riziki, unanitafia na kazi yangu.
Pia mimi ni kazi yangu. Unatafuta pia.
Ni kazi yako gani?
Unatafuta pia mnatafuta.
Unatafuta nini Riziki?
Chenye wewe unatafuta.
Riziki, mimi nilikuwa nataka kutoa kafara.
Unatafuta damu, natafuta damu.
Damu ya kufanya nini Riziki?
Chenye wewe unatumia damu.
Riziki, pia wewe ni adui. Pia wewe unaifanya kazi ya giza.
Ulinionyesha uadui, ndio pia mimi nakuonyesha uadui.
Riziki, wewe nilikuchukua mkiwa na mlai, nikawapatia nguvu za kufanya kazi.
Ndio hii kazi tunafanya.
Uniwezi Riziki.
Oh, usituki, si ndio? Unajifanya mwenye nguvu mingi, si ndio? Si ndio? Unajifanya mwenye nguvu mingi?
Riziki, umetoka wapi? Ulijuaje mahali pa kumpata mzee Amos?
Nina nguvu zangu binafsi.
Riziki, siri yako ni gani?
Siwezi kuambia.
Wewe ni mwanamke aina gani?
Siwezi kuambia.
Kwa sababu inaonekana hata kabla sijakuvalisha zile nguvu zako mboko tayari ulikuwa na nguvu zako. Siri yako ni gani, Riziki?
Hey, nilikuwa na nguvu zangu. Ndio unatambua sasa.
Ndio, umetoka wapi?
Ndio unatambua sasa.
Umetoka wapi na kuuliza?
Nimetoka msitu, msituni.
Msitu upi? Wewe ni mnyama ama wewe ni mizimu?
Wang'ambo ile.
Wewe ni pepo ama wewe ni nini? Nipe siri yako sasa.
Nilikufa nikafufuka.
Kumbe ni huyu mjinga yuko mahali hapa.
Nilikuwa hivi hivi. Unaona venye hawa wanajifanya, nilikuwa hivyo. Nilikuwa hivyo. Huwezi nistua juu mimi mwenyewe nilikuwa hivi. Menyonga watu nikamaliza. Utanistua na nini? Jikalisha hapo kuchoka uende. Stua Lucy. Si mimi.
Tayari umeharibu kazi yangu. Kilichokurudisha hapa ni nini? Nijibu uondoke. Kilichokurudisha hapa ni nini? Mbona mnasumbuana na mimi kila wakati? Isitoshe, mmemficha Dangulo. Tangia niliporudi nimemshinda nikimtafuta sana na sijampata. Mmemficha wapi Dangulo? Mmemficha wapi mzee Kutosi? Mmemficha wapi na mjukuu wangu pia? Nakuuliza swali, naomba unijibu.
Kumbe mnajuana. Kumbe mnajuana.
Tulia wewe mshenzi. Nina maswali mengi sana nataka kujibiwa, na wewe pia utanijibu maswali mengi sana mjinga.
Lazima niongee. Huyu hawezi kujibu jaongei, ni bubu. Huyu ni bubu aliyekufa akafufuka. Akujibu basi tuone.
Nijibu.
Akujibu tuone.
Kilichokurudisha hapa ni nini?
We pepo usiniangalie. Sina uhusiano na mapepo.
Zungumza uondoke. Unaniharibia muda wangu wa kazi.
Nimekwambia huyu ni bubu.
Riziki, hakuna unachokijua wewe. Kuna mengi sana ambayo unafaa kuyafahamu kuhusiana na huu msitu. Lakini naona hiyo kierere yako cha kuja kukuponza.
Najua. Hata kama nilikuja juzi najua huyu namtambua.
Tulia wewe.
Huyu ni mzee wa Pemba aliyekufa kitambo.
Tulia!
Situlii.
Riziki,
Wewe Madam Lucy, jua siku zako zimepangwa. Naona hukusoma. Nimekuachilia kwa muda mrefu, lakini unajifanya unajua zaidi. Siku zako zimehesabiwa, na ni bora ungetulia kwa vile ulifunguliwa. Naona unanitafuta, lakini nilikuwa leo hii huwezi kujua niko wapi. Na utoe ndugu yangu katika mdomo wako.
Hiyo ni sauti ya nani?
Ni sauti ya babu yako. Ni sauti.
Hiyo ni sauti ya babu ya nani? Lucy.
Nimesikia kwamba umesema eti mimi ni bubu na siwezi zungumza. Njoo tuzungumze. Njoo. Si hauniogopi. Njoo. Dada. Kwani tena umeenda kujificha nyuma ya mjinga mwenzako? Njoo tuzungumze.
Lucy, tusaidiane, tusaidiane nguvu.
umejifanya mwenye kiherehere sasa.
Nimetulia Lucy, nimetulia. Tusaidiane tumwangamize. Tusaidiane tumwangamize.
Hatuwezi saidiana. Wewe si umetoka kunipiga vita sahi. Tulia, kila mtu apambane na hali yake sasa.
Anaitwa Madam Lucy. Najua kana kwamba unapanga harusi kubwa. Harusi wewe na mzee Mzee kwa jina la Pastor Matthew. Unadhani hilo silijui? Nalijua hilo. Nalijua hilo. Unapanga harusi kubwa wewe na mzee Matthew. Hilo nalijua. Kwanza wewe nitakuweka kando, wacha nipambane na dada huyu na ambaye nikana kwamba nifahamu. Dada na ambaye yetu najiita Riziki. Najua kwamba una mashetani 26. Una nguvu za kishetani 26. Na hujatumia hata moja. Umetumia tu nusu yake. Najua kana kwamba wewe ni hatari zaidi. Ila uhatari wako tafuta mahali pa kupeleka. Nadhani unanielewa na kujua vizuri zaidi. Mapepo 26 hazitanitisha. Mashetani 26 hazitanitisha. Mwenzako hapa ana mapepo karibia 100 au 367. Lakini hanitishi. Wewe ni nani? Na bado napanga eti unapanga kufanya harusi na mzee mchawi mkubwa Pastor Matthew au Apostle Matthew. Ndio nipo eti mkuje mtawale dunia. Hamtaweza.
Usiingilie shughuli zangu wewe. Wachana na shughuli zangu kabisa. Ila nakushukuru. Sasa nimeweza kuifahamu siri ya huyu mpuuzi.
Wewe pia ni mpuuzi.
Hukutaka nijue siri yako ila nimeifahamu.
Na bado haijaitoa yote.
Unataka niitoe yote?
La, usitoe yote.
Basi wewe ni Mluya. Unataka niitoe yote?
Hapana, usitoe yote.
Umezaliwa? Mmezaliwa mkiwa watatu.
Usitoe yote. We Lucy, ndio unafurahia sasa?
Baba yako kuna siri kubwa haijui na ambaye mama yako ndiye anaijua. Wewe sio mtoto wa baba yako. Wewe ni mtoto wa nje, nje ya ndoa. Unataka nitoe yote?
Achia hapo.
Una upuuzi. Mpuuzi.
Babake ni nani?
Mpuuzi.
Babake ni nani?
Wewe achana na story yangu. Shughulika na ya kwako.
Huyo babako ambaye unasema mimi nilimmaliza ni nani?
Baba yake ni ndugu. Ndugu ya damu, ndugu ya damu ya mzee Amos.
Kisha mzee Amos tena akakuoa.
Yanakuhusu na nini?
Inawezekanaje?
Yanakuhusu na nini?
Inawezekanaje? Babako na mume wako ni ndugu.
Basi umetaka nikujue zaidi au niendelee?
Ha?
Usiendelee.
Umejijua?
Najijua, usiendelee.
Basi ni muda wa kuwamaliza. Nianzie kwako, nimalize huyu mwingine. Umesema una nguvu, njoo unionyeshe nguvu zako. Njoo unionyeshe kipawa chako mahali kimefika. Sogea.
Yaani wewe umezaa watoto pacha pamoja na ndugu ya babako.
Lucy, nimekwambia achana na maisha yangu.
Hii ni kali sana. Hii ni kali sana. Hii ni kali. Kwa hivyo ule mtoto wako ana nguvu.
Ndiyo maana mtoto huyo ni pepo kubwa zaidi. Ndiyo maana mtoto huyo ni shetani mkubwa.
Damu hiyo lazima nitaikunywa. Mtoto wako lazima
Ndio, utampata wapi?
Mtoto wako lazima nitampata.
Utampata wapi?
Basi huu ndio muda mzuri wa kuwamaliza mkiwa nyote wawili. Wacha au si wamalizi. Njooni mali hapa. Nikaribieni, niguseni mkono. Njooni. Njooni nieleze. Leta mkono. Nipe mkono. Mnipe mkono yenu.
Unanijua vizuri tena sana. Wewe mtume mpuuzi. Naweza kupea kila kitu, lakini sio uhai wangu.
Nipeni mikono yenu. Nipeni mikono yenu. Nataka niwaongeze nguvu.
Haiwezekani.
Unadanganya, nani akutambui?
Sasa hivi umenitambua. Nipeni mikono yenu, nataka kuongeza nguvu.
Nguvu za kufanya nini kwanza?
Nguvu
Riziki, tutaonana tena.
za kuwala au kuzila vidole zenyu na makucha zenyu, macho zenyu na
I swear.
Wewe pia usiniletee.
nywele zenyu.
Pigana na huyu, mbona unapigana na mimi?
Unamtaka huyu sivyo?
Oh, siendi.
Mchukue na kupatia huyo.
Siendi.
Mlete.
Deal na yeye.
Mlete.
Siendi.
Naomba unipe.
Wewe ndio utaenda, si mimi.
Sina muda wenu wa kupoteza. Naenda kumtafuta mtoto wako.
Nitamficha, utamuona. Si mtoto alikuwa hapo kesho utakuchukua.
Ninakushukuru sana kwa sababu leo kwa mara ya kwanza nimemsikia mzee wa Kutosi. Malize! Malize!
Wewe
Malize!
hawezi kushika.
Malize! Malize!
Hawezi kushika.
Riziki, tutaonana! Tutaonana!
Mbona simuoni tena? Haina shida, tutapatana muda wa pili au wakati ambapo tutapatana. Nitakukuta tu, msijali. Njoo upigie nduru mahali penye nilipo, sehemu hii, au acha nije sehemu hiyo.